Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa bwana, Rayvanny amefuta posti zote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na yenyewe ni story na kila mtu anaizungumzia ama imekuwa ni mjadala sasa, japokuwa nafikiri sio mtu wa kwanza kuweza kufanya hivyo ama kitu cha hivi ambacho kimeweza kufanywa na Vanny Boy, mzungumzia Rayvanny. Iko vipi ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Rayvanny na yeye kuamua kufuta posti zote kwenye page yake? Join na mimi ili wa kwanza kila wakati kuweza kufahamu information kibao ambazo zimekuwepo kwenye headlines kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa Rayvanny ametengeneza story baada ya kufuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwanza mwanangu alikuwa anashangaa hapa, Dingi anasema kwamba posti zote zile amewezaje kuzifuta, sababu nafikiri zilikuwa sio chini ya posti kama 800 hivi, like 1000 hivi kuelekea huko, ambazo zilikuwa zishawahi kupostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameamua kuweza kufuta kila kitu, japokuwa kwenye Instagram yake pale kuna post inaonyesha kwamba kuna posti 7 ndo zimebaki, lakini kwa hivi kwa macho ya kawaida huwezi kuziona, ila zinaonyesha kwamba kuna posti 7. Sasa kilichofanya aweze kuzifuta posti zote bado hakijafahamika au bado hakijajulikana, japokuwa kumekuwepo na taarifa kwamba watu wanasema kwamba inawezekana ni tension, kuna kitu ambacho anataka kuweza kuja kukifanya ama kuna kitu ambacho anakileta siku za hivi karibuni. Lakini pia imezungumziwa kwamba tayari sasa hivi ana watu wengi followers 400,000 na 4,900,000 huko, anaelekea milioni 5. Kwa hiyo pia inawezekana kimahesabu, unajua hivyo imekaa hivyo. Kwa hiyo anaelekea milioni 5. Sasa inawezekana pia watu wanasema kwamba jamaa anasubiria kufikisha hizo au followers milioni 5 alafu aendelee na shughuli nyingine. Lakini pia kama ni wimbo, basi nafikiri huenda akapata hiyo tension ama hicho ambacho anakihitaji kwa sasa hivi. Vanny Boy au Rayvanny sio msanii wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Wamekuwepo wasanii tofauti tofauti. Gigy Money pia alishawahi kufanya hivyo na alifuta posti zote kwenye page yake ya Instagram, na wasanii wengine ambao utanikumbusha kwenye comments hapo ambao wameshawahi kuweza kufanya hivyo, kufuta posti alafu baadaye wanaanza kuposti upya kama kuna kitu kipya hivi kinakuja hivi, ndo mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo pia inawezekana kuwa Rayvanny amefanya hivyo kwa sababu hiyo kubwa ambayo nimeweza kuweza kuizungumzia. Lakini pia mbali na hivyo, sasa hivi tunafahamu hajaachia wimbo siku za hivi karibuni, na mbali na kushirikishwa, kuna wimbo ambao ameshirikishwa na Rosary ambao wanafahamika kama Sukuma Ndinga, ndo sasa hivi naona kama iko on top hivi, challenges nyingi zinafanyika na nini, kwa hiyo inaenda hivyo, ama hicho ndicho ambacho kipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie ama tutarajie kuweza kuona kuna kitu ambacho Vanny Boy anakifanya au Rayvanny anataka kuweza kuja kukifanya siku za hivi karibuni ama siku chache zijazo, baada ya yeye kuweza kuamua kufuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani juu ya hili? Andika na mimi nitapitia. Je, unafikiri ni njia sahihi pengine ya msanii kufuta posti zote, na hii inaweza kumsaidia pengine kwa kitu ambacho anaweza kukifanya kikafanya watu kuanza kufuatilia, au wewe unaichukuliaje kwa upande wako? Yaandike alafu nitapitia na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. See you next time.